Arusha, nimesahau jina lake kwa sababu ile skuli yake kaitangaza pale yote. Anasema nyinyi mashehe na mapadri tulikuwa pamoja hapo, tunakuombeni muambie viongozi wetu wa nchi hii watengeneze mazingira mazuri ya shule, kwa sababu haya ndiyo ambayo yatatuletea viongozi wazuri baadaye. Anaanza kuitangaza, mimi ni mwanafunzi niko form 6, kaita jina lake pale, ile skuli iko Arusha, skuli yangu mimi. Mimi nimetoka katika wale miaka miwili nyuma, katika wanafunzi 10 bora, na bahati nzuri alikuwa Muislamu mashallah. Katika 10 bora nilikuwa nimo mimi, shule yangu ndio hii hii. Mimi kitu ambacho kinanifanya kuwa mwanafunzi bora ni mazingira mazuri ya shule yangu. Mimi shule yangu ina library kubwa kweli kweli, mazingira yote mazuri, walimu wake ni walimu ambao wamesomea kazi, sio walimu wakali, hawapigi, wanatoa adabu inaitwa adabu mbadala. Mimi ni binti, mimi ni mwanamke, mimi lazima kila mwezi na siku zangu, lakini ninapokuwa katika siku zangu na ninapokuwa katika shule yangu kuomba dua hali ile kule shule, vitendea kazi vipo vya kujihifadhia na kusafishia. Halafu kuna vyumba special vimewekwa kwa wenye tatizo au shida kama hiyo. Wakati ule unajisikia raha kweli. Lakini viongozi wa dini, nikwambieni tena, shule yetu ya jirani kaitaja jina lake pale, hiyo ni shule mbaya kweli. Shule yetu division 1, division 2, basi hukuti 3 na 4 na 0. Shule ya jirani zetu pale pale ndio walionini 3 4 ma 0 kibao. Na nasema hivyo mtoto wa kike na mtoto tu, nasema hivyo nikalinganisha na shule yangu, nikaona kweli kumbe mazingira mabaya watoto wanafeli na walimu wake wakali huko. Ukichelewa makwani, ukifanya ukikosea hesabu moja, subhanallah, utakoma wewe kule. Lakini huko hapa mwalimu umekosa hesabu, anakufahamisha, anakupa hesabu 20 ukazipata, usije kufanya hesabu na kule watoto wanakimbia. Anamtaja shauri yake moja, kuna mwalimu hesabu mkali kweli kweli, na katangaza mtu anayepata F katika somo langu nitamuua. Basi huyo shoga yake sasa pale kupata F, baba yake kamshika kwa skuli, anaumwa leo, kaumwa taa, baba kule mbali anaumwa manake. Kwenda skuli akawa mtoto yule anasema mimi ndio nilijua sababu wale wanashoga wakakimbia kupata F, kumbe ni sababu tena kusoma kwao. Mtoto yule yule kachukuliwa uhamisho skuli ile tena skuli nyingine. Mimi uongo mwingine sipendi kusema hapa. Kasema na basi A, kamata A hesabu skuli nyingine haina makwaju. Anamtuma mashehe, iko mtoto yule pamoja siku kwambia mashehe uongo na sikuisha kabisa tulikuwa pamoja na kumbukumbu kama hiyo nakumbuka. Hiyo tulikuwa pamoja. Tulikuwa pamoja maana nakumbuka mimi kwa Zanzibar nikaichangia ibada, nikaambia hawa watoto walichokuja nacho hapa ni sasa wana mzee kuambiwa na mtoto wake, baba sina vitabu nunulie, nipe mtoto skuli, halafu ile viatu vyako mtoto sasa hivi nitakuja na soksi na nini, mambo ya kawaida ni mambo ya kuwa huyu mtoto anataka kusoma. Kwa hiyo haya hayana mjadala, yatengenezee kamati wakaonane na serikali kuu yawekwe haya. Unaona mazingira yale ya shule yanakuwa yana mvuto, hata akili za watoto sio yule sahaba, mazingira yanakuwa na mvuto wa hapa. Kwa hivyo hii kuanzia leo kila mmoja nafikiria, maana kuna mada, kuna muda mrefu, kila mmoja mmoja kusomesha, wanasomesha mada hii, kusomesha hii, halafu msaidiane kusomesha hivi, lakini kuna ulazima
Anaswali jamaa anaipata kwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
na nafikiri hata viongozi wetu wa nchi wanaposikia madarasa yako kuna utaratibu wa kukaa na vijana wako, atasema hii si kwa hili tu, maana hapo hapo unaweza kutia na dawa kidogo, ukatia na akhlaq kidogo, mawaidha kidogo, lakini na hili na vitengeneze, wallahi watakuwa wazuri kweli, watakuwa ni mabalozi wako.
Lakini makubaliano anasema anasema lazima walikuwa wanaswali hawahi. Wewe
Hata siku moja. Lakini watoto wengi leo wanajitia matabara, wanakuwa matabara tu wanajitia, wanachafua, wanajiharibu, hawajui, hawajui. Na hii katika Uislamu ni masomo. Na kule katika madrasa yangu tumefika hapa, mtu alikuwa katika madrasa alikuwa vipi? Ushasoma kwa wapi? Siku ngapi zinakuwa hizi? Wanazijua siku hizi, siku hizi, siku hizi, anatakiwa afanye siku hizi, hadi na nini, wakati wote wanajua, wanasoma katika hii na huku hali kadhalika. Kwa hivyo mimi kwa mada yangu ya leo nafikiri kufikia hapo. Kama kuna swala unaweza kuuliza, lakini kama tulivyoanza mwanzo, watu tunasoma vitu vingi wakati mmoja. Leo tumemsoma mwalimu, tumemsoma na mwanafunzi. Tukaona mazingira yalivyo nchi yetu, ni lazima tukae na wanafunzi wetu hawa kwenye age hii, age ambayo mara nyingi sana watoto wengi wa taifa hili wanaangamia, na ndio maana serikali kwa makusudi imesema kuna aina tofauti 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 tofauti. Na huyo ambaye kakutana na mtoto ambaye alikuwa anachukua adabu yakadondoka matambara yake pale, alimchukua yule mtoto, alimchukua na kwa sasa hivi anaendelea vizuri sana yule mtoto. Tena anasema ana akili tu kweli kweli. Huyu bwana ni kijana mdogo, nilimwalika aje Zanzibar. Kwa hivyo ikiwa kuna madrasa moja itaanza, basi nitamletea mgeni pia anapenda kuzungumza na huyu ni mwenzangu mmoja kanishtua kidogo, na mimi sana sijui kwa nini. Huyu kijana ni Muislamu, lakini ni yale madhehebu yanaitwa Shia. Ni kijana mdogo ni Shia, alafu ana miradi mingi sana, miradi chungu nzima anasimamia huyu kijana kwa huyo. Nilimwalika na nikamwambia, mimi bahati mbaya sija Zanzibar, nitafurahi sana ukinialika kuja kuzungumza na vijana wako. Kwa hivyo kwa kaskazini huku nitakuwa natoa zawadi kwa madrasa ambayo itakuwa ina wanafunzi hawa age hii wengi, alafu na yeye tayari kashaanzisha hili zoezi kidogo kidogo. Basi ni vizuri kuwajua na mimi ili tutakapotembelea tutembelee na madrasa yake. Mimi nimefika hapo, nitakachokuombeni chengine, nitakuwa na fomu hapa, utakuwa unaandika jina lako, ina sign na nani madrasa naona itakuwa haingii. Hawa wametaka, maana tutakuwa tunasoma mada zetu zile, lakini ipo siku tutaifanya kiuhalisia hii mada hii. Tutakuwa na yale mabango, tutakuwa na visaidizi, tutakuwa na vikundi, tutafanya vikundi, kila kikundi kitakuja mbele kutoa kuna mada tutakuwa tunazikusanya muda fulani ikifika, inshallah tutakuja kufanya, kwa sababu hawa wametushtukiza tu. Hiyo juzi tunakwenda kama kuna kozi hii ya walimu wa madrasa bado kuwafanyia mpaka leo. Sasa mimi nikaona kwa vile leo itakuwa nipo hapa kuanzia leo, tujue kila mmoja ana jukumu la madrasa yake, au yeye hana madrasa, madrasa yote ya karibu yake awasaidie hawa vijana na kuwasaidia kwenyewe, wala usiseme mengi, waulize maswali, waulize maswali, hawajibu, fanya vile vikundi vile, watano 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 watano, wajibu swala yao, au swala lao lingine, au swala lao, au swala lao, au swala lao. Kwa hivyo kila mmoja watachangiana hawa, tunapata vitu vizuri sana. Watoto wetu wanapokaa pamoja, fikra zao